Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan alifariki dunia akiwa na miaka 80. Rambi rambi kutoka viongozi mbalimbali zilimiminika kwa wiki nzima hadi sasa. Miongoni mwa watu ambao alishirikiana nao katika kazi zake ni rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu sana mheshimiwa. Labda kwa kuanza tu, Kofi Annan alikuwa mtu wa aina gani?
Well, Kofi Annan nilivyomfahamu mimi kwamba alikuwa ni mtu mpole kwa maana ya silka yake, kwamba anazungumza polepole, anazungumza taratibu, lakini alikuwa mtu makini. Alikuwa mtu makini anayehodari sana wa kuchagua nini cha kusema na nini asiseme. Lakini pia kwa jambo ambalo aliloliamini alikuwa ni hodari sana wa kulifuatilia mpaka kuhakikisha kwamba linafika pale mnapopakusudia. Alijali sana maslahi ya watu wa Afrika.
Kwa sisi wengine ambao tunakumbuka wakati ule wa kusuluhisha kule nchini Kenya kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga. Sijui wewe, nakumbuka uliingia baadaye. Hali ilikuwa vipi wakati huo?
Yeye ndio aliongoza lile jopo la viongozi akiwemo Rais Mkapa, Mama Graca Machel, kujaribu kutafuta usuluhishi kwa pande zilizokuwa zinahasimiana pale Kenya. Waliendelea na wakafika mahali wakaona kwamba na mie niingie kidogo niweze kusaidia pale ambapo wamefika mahali kwamba kwa pande zote walikuwa hawaelewani, wameshindwa kupata ufumbuzi. Rais Mkapa akanipigia simu akanieleza kwamba ni vizuri ukaja hapa, hasa ubishi ulikuwa kwenye swala la nafasi ya waziri mkuu ambayo alikuwa anakusudia apewe Raila, lakini iwe na majukumu gani, iwe na mipaka gani na ifanyike kwa namna gani. Hapo ndipo alipokuwa panaleta utata.
Kwa kifupi, katika sakata lote hilo, Kofi Annan unaweza ukamwelezea nafasi yake ilikuwa ipi hasa katika sakata lote hilo?
Nafasi yake kubwa kwa sababu yeye ndio aliyeongoza ile shughuli yote toka wameanza, maana wamekubaliana mambo mengi sana.
Bara la Afrika na uwanda wa diplomasia kwa ujumla watamkumbuka vipi Kofi Annan?
Mimi nadhani kwanza kwa Waafrika ni kukumbuka tu kwamba tumepata Mwafrika mwenzetu, maana tulikuwa na Boutros Boutros Ghali aliyetokea Egypt, ambaye naye alipotaka kipindi cha pili wakubwa wakamkataa, hasa Wamarekani. Wamarekani walipokataa, likaja wakati tuna mkutano wa OAU wakati ule Yaounde, Cameroon. Likaja lile swali pale. Kwa viongozi walipozungumza wakasema, anasikiliza, miaka yote hii ni mara ya kwanza kwa Mwafrika anapata mtu kutoka bara la Afrika anapata nafasi ya katibu mkuu. Leo kwa nini hasipate kipindi cha pili kama ilivyokuwa anapata wengine? Kwa hiyo Afrika wakasema kama Wamarekani hawataki, lakini sharti letu sisi la kukubali ni kwamba nafasi hiyo lazima apate Mwafrika mwingine. Kwa baada ya pale ndio Wamarekani wakakubali hiyo sasa compromise hiyo kwamba okay fine, sisi Boutros Ghali hatumtaki, lakini tunakubali hiyo raia ya Waafrika. Na maana Waafrika wakasema kwa sababu tunaikubali raia ya Afrika. Ndio sasa akapatikana Waafrika wakati ufikiwa, ndio akapata Kofi Annan. Kwa hiyo la kwanza ni fahari hiyo kwetu sisi Waafrika wa kusini mwa jangwa la Sahara kupata Mwafrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kwa katibu mkuu. Lakini kama nilivyosema, alikuwa mtu makini, mtu mpole, lakini mtu makini. Upole wake ni katika kuzungumza. Maana mimi nazungumza haraka, Kofi Annan anazungumza taratibu. Lakini la pili ni kwamba alikuwa ni mtu mvumilivu na mstahamilivu sana katika kuongoza na kusikiliza. Maana ile kazi yenyewe kubwa, kazi kubwa sana. Hata mazungumzo ya Kenya alikuwa ni mvumilivu mpaka alipofikia mahali aliposema, bwana, hapa nilipofikia sasa tunakwenda sasa tunazunguka tu. Lakini ni uvumilivu na ustahamilivu aliyokuwa nao. Alafu ni mwanadiplomasia makini kweli kweli, mwanadiplomasia wa daraja la juu sana, manake kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alafu una mataifa yale makubwa, mababe yale. Una Marekani kwenye GLP5 inaitwa, una Marekani, una Uingereza, una Ufaransa, una Urusi na Wachina. Jambo linawezekana likawa linaonekana liko sawa sawa tu, lakini mmoja wapo akiwa anaona hali maslahi yake ama rafiki yake anasumbuka, anaamua tu mimi sitaki, akikataa tu. Sasa namna gani ya kunavigate? Unaona alivyojaribu ule, alijaribu kuzuia vita vya Iraq sana lakini Wamarekani wakaamua kuendelea tu. Kwa hiyo unajua ni kazi ngumu, lakini ameweza kuifanya vizuri, amemaliza kwa heshima. Nadhani ni jambo la kwa sisi Afrika ni fahari kubwa.
Kwamba tulipata mtu alituwakilisha vizuri wa Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara.